Mnaongeleaje kuhusu msimu ujao, kuhusu timu yetu ya wananchi? Mnaiongeleaje msimu ujao na kuhusu kwa wapinzani wetu pia mnasemaje?
Cha kwanza ningependa kuzungumza kitu kimoja. Nina imani na Yanga yangu. Na nina mapenzi na Yanga yangu. Yaani mimi Yanga siangalii hapa. Kwa sasa hivi Yanga siangalii hapa. Bali Yanga sasa hivi naangalia kwa level nyingine kabisa, ambazo si nasema kwamba level ya pili kutoka level ya kwanza wala level ya tatu kutoka level ya pili. Mimi nahesabia katika level ya juu ambayo kwamba hata mtu afike katika futi za urefu kiasi gani kwamba katika linki ile hawezi kuifikia. Hawa makolo watabaki kwa chini. Yanga ni level nyingine. Kuanzia msimu na msimu ujao na kuendelea itazidi kupanda juu na juu na juu na juu. Imani yangu kwa Yanga.
Shehe, hapo unaniambiaje kuhusu msimu ujao?
Msimu ujao mimi mwana sports na nitabaki kuwa mwana sports. Mpira una mambo mengi sana, lakini huwa bahati mbaya katika msimu, katika nchini kwetu tukisema unazungumzaje msimu, watu wana focus kuhusu timu nyingine hususan makolo. Mimi sizungumzii makolo, watu wamesajili kweli, kila mtu amefanya vile alivyoweza. Lakini napenda kukuambia kwamba tuko bora na tunaweza kumaintain ubora wetu.
Msimu ujao na wewe nipe maneno kadhaa kuhusu msimu ufuatao.
Msimu ujao ubingwa ni wetu, ila watu wamesajili na tunaenda kwenye ushindani na tutashindana kweli. Na timu ya kushindana ambayo naweza ni kwamba nasema kabisa kwamba naenda kushindana nikiwa niko bora. Watu wengi wanakuja kucheza na mimi wakiwa wanafahamu wanakuja kucheza na mtu bora. Ukiangalia na msimu tuliotoka, tuliomaliza, tumemaliza bila kupoteza mchezo. Na sasa hivi naamini naweza nikaweka rekodi kwa msimu wa pili mfululizo kumaliza msimu bila kupoteza, kwa sababu na imani niko bora kuliko timu zingine ambazo zimesajili. Watu wamesajili kuja kushindana kweli, lakini hawajakuja kushindana na mimi, kuja kushindana na watu wengine ambao wenzao. Lakini kwa mimi wananifahamu eneo langu liko eneo gani, kwa hiyo niko bora zaidi. Nashukuru katika hilo.
Unazungumziaje kuhusu miaka yote huwa sisi tunaishiaga raundi za mwanzo kuhusu mashindano ya kafu, unazungumziaje kwa kikosi chetu?
Mashindano ya kafu ni mashindano makubwa, yana riziki nyingi, yana vitu vingi, lakini najaribu kuona tu timu yangu nikiyakanyaga makundi, amini nusu finali ninacheza. Sikuhakikishi kuhusu swala finali na ubingwa, hapana, ila nakuhakikishia kama mshabiki wa Yanga na Yanga yangu, na mimi nusu finali ninacheza bila mashaka nikifika makundi. Lakini hii riziki ya nyuma siwezi kuizungumzia kwa sababu mpira una mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kumaliza maneno hapa. Lakini naamini ukiniona nusu finali, ukiona nimefika makundi, nisipocheza nusu finali utaweza kunioji, lakini nakwambia ukweli kwamba na uhakika nacheza.
Oya bro, ngoja nilikuwa naongea na mimi mwanangu. Au hujanipata?
Mnaongeleaje kuhusu msimu ujao, kuhusu timu yetu ya wananchi, mnaiongeleaje msimu ujao, na kuhusu kwa wapinzani wetu pia mnasemaje?
Cha kwanza ningependa kuzungumza kitu kimoja. Nina imani na Yanga yangu. Na nina mapenzi na Yanga yangu. Yaani mimi Yanga siangalii hapa. Kwa sasa hivi Yanga siangalii hapa. Bali Yanga sasa hivi naiangalia kwa level nyingine kabisa, ambazo si nasema kwamba level ya pili kutoka level ya kwanza wala level ya tatu kutoka level ya pili. Mimi nahesabia katika level ya juu ambayo kwamba hata mtu afike katika futi za urefu kiasi gani kwamba katika linki ile hawezi kuifikia. Hawa makolo watabaki kwa chini. Yanga ni level nyingine. Kuanzia msimu na msimu ujao na kuendelea itazidi kupanda juu na juu na juu na juu. Imani yangu kwa Yanga.
Shehe, hapo unaniambiaje kuhusu msimu ujao?
Msimu ujao mimi mwana sports na nitabaki kuwa mwana sports. Mpira una mambo mengi sana, lakini huwa bahati mbaya katika msimu, katika nchini kwetu tukisema unazungumzaje msimu, watu wana focus kuhusu timu nyingine hususan Makolo. Mimi sizungumzii Makolo, watu wamesajili kweli, kila mtu amefanya vile alivyoweza. Lakini napenda kukuambia kwamba tuko bora na tunaweza kumaintain ubora wetu.